Kuwepo na miradi ambayo inayofanyika katika manispaa yetu, ili mradi tu kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli. Manispaa yetu ya Ilala imeingizia miradi mikubwa sana ya mifereji ambayo inaenda kumwaga kwenye bonde la mto Msimbazi. Lakini vile vile nimpongeze mkurugenzi ni kwamba ametoa fedha kwa TARURA kwa ajili ya barabara ya kwa Mnyamani kuingia hospitalini, takribani ni kiwango cha mita 100 cha lami na mita 440 ni changarawe. Lakini pale tumekuta tuna fedha alishalipwa tokea mwezi uliopita. Kwa hiyo tumetoa agizo pale kuanzia Jumatatu mkandarasi tutamhitaji awepo site, bi maana ni beko. Ina maana asipokuwepo site kuanzia Jumatatu, kuna hatua ambazo tutachukua, tumwaelekeza ndugu zetu wa TARURA. Lakini tumefika katika daraja la Zimbili, nimpongeze meneja wa mradi ambaye anasimamia ndugu yangu Magoli na kampuni ambayo inatengeneza daraja hili pamoja na ile mifereji. Tumekuta hatua nzuri na vijana wanafanya kazi masaa 24. Kwa hili tunawapongeza sana na niwatieni moyo tu, sisi kama manispaa ambao ni wenye mradi huu tupo bega kwa bega na nyinyi, na toka maagizo ya Mheshimiwa Waziri Jafo aliyoyatoa tunaona mabadiliko ya spidi yetu imekuwa ni kubwa, mnafanya kazi usiku na mchana. Lengo na madhumuni, tunaomba spidi hii muiongeze ili mradi sasa kilio kikubwa cha wananchi sasa kiondokane. Kwa hiyo ionekane vile vile kwamba serikali iliyokuwa madarakani imetibu ile kero ya muda mrefu ya wananchi ambao walikuwa wanalalamika kuwa eneo hili la Ulongoni limekuwa kama ni kisiwa. Na matumaini kabisa daraja hili likikamilika, tutakuwa sasa tushaifungua Ulongoni katika mazingira sana ya kibiashara. Nikuombe sana mwenyekiti, wakandarasi wako site, muhimu sana ni kusimamia wizi usiwepo. Hilo ni jukumu lako, kamati ya ulinzi na usalama, na mradi huu ni wa kwenu. Hata utakapokuja kukamilika, bi maana inatakiwa nyinyi muutunze. Na mimi nikushukuru, tulikuwa tunahangaika wote kipindi kile, na nashukuru Mungu amejalia umerudi tena madarakani. Tusaidiane kuhakikisha tunaweza kulisimamia kata yetu ya Ulongoni na huu mtaa wenu kale kadhalika. Kwa hiyo niwashukuru sana wakandarasi na Mwenyezi Mungu awabarikini sana.